Hiyo kura amerudia zaidi ya mara saba na amekuja, tuko na hasira na Wakristo, sisi ni Waislamu. Ile hasira Amerika wanafanya UN nini Gaza, hatujasahau. Hiyo ndio aliangusha Raila, sukuma kidogo. Kama si hiyo, Raila ameingia. Wacheni uongo, usijidanganye. Wamechezwa mara saba, walirudiwa hizo kura, akasema badala tuna corrupt Kenya, tunamulikiwa tuko corrupt. Akaambia unasema sisi ni marefugee tunapewa ID. Ruto alisema hivi,
Ongelelea hiyo.
Sisi tuko imara my friend, tuko imara. Serikali ya William Ruto last time asijapigia kura, next time tutarudisha 100%. Pende usipende, Ruto tutarudisha, hakuna mtu utatoa. Usijidanganye ati Kilonzo utatoa eh. Ya very sorry. Saa 5 ya asubuhi itatangazwa, ngojea. One, two, Kilonzo. Thank you, thank you. Mr. Speaker. Habari zenu wabunge, sisi ni wazee wa hapa. Mimi nafikiri wale wanijui ni wachache. Nikirudi kwa politics ya EAU, Raila hajaanguka. Mimi naweza sema hajaanguka, amefanya siasa ya world ile hajawahi onekana. Hiyo kura amerudia zaidi ya mara saba na amekuja, tuko na hasira na Wakristo, sisi ni Waislamu. Ile hasira Amerika wanafanya UN nini Gaza, hatujasahau. Hiyo ndio aliangusha Raila, sukuma kidogo. Kama si hiyo, Raila ameingia. Wacheni uongo, usijidanganye. Wamechezwa mara saba, walirudiwa hizo kura, akasema badala tuna corrupt Kenya, tunamulikiwa tuko corrupt. Akaambia kilo nani, kaa kando Ruto, wacha nijiondoe hii kiti upewe huyu. Hiyo ni siasa maarufu ile ya hali ya juu politics. Why? Isipofanya hivyo, hiyo kiti na wanakaliwa wale walikuwa wanakalia 5 years ago akam. Unajua namna hii, which means aliondoa hawa. So usiseme Raila ameanguka. Raila alirudi juu maombi ya Wakenya, asituache kwa shida. Hiyo ndio alirudi. So mwenye anafikiri ati Raila ameanguka, ya very sorry. Mimi naona hajaanguka, ako sawa. Alicheza mchezo mwingine international hajawahi onekana. So mwenye anapinga aende afikirie mara 20. Unasema sisi ni marefugee tunapewa ID. Ruto alisema hivi,
Ongelelea hiyo.
Sisi tuko imara my friend, tuko imara. Serikali ya William Ruto last time asijapigia kura, next time tutarudisha 100%. Pende usipende, Ruto tutarudisha, hakuna mtu utatoa. Usijidanganye ati Kilonzo utatoa eh. Ya very sorry. Saa 5 ya asubuhi itatangazwa, ngojea. One, two, Kilonzo Raye Ruto enda akawa kasimama na chama ya ODM, arudi afagie Kenya Kwanza, wache awachie kwa taa. So pende usipende, wa Kenya, mtu asijidanganye. We ng'ang'ania kansela ema MCA ama bunge, tuko ready, tuko tayari. Mambo ya tusi wanatusi wazee magogo ya zamani ya very sorry, poleni. Mtu asijaribu kutusi wazee, walitoa nchi mbali kwa chama moja. Kuna wangapi walikufa? Nyinyi mnajua Kenya metoka mbali 60 years ago, wametoka mbali. Hao wazee unatusi saa hii, hata hawa ni wajinga, hawa ni wanatunyanyasa. Wewe ulikuwa wapi wakati hao walitoa hii nchi kwa uhuru? Ulikuwa wapi? Umetoka eh? Kwa hivyo usitusi mwenzako hata kama kuja toa na sharia, toa na kura, lakini usijaribu kutusi, kulaani wazee wale wako kwa viongozi ya nchi. Kulaani ni mbaya, mtu asijaribu vitu kama hiyo. Nchi kama Somalia walilaani president yao ndio 40 years nchi inakuwa vita. Siad Barre alilaani hiyo nchi. So ukitoa mtu kama Raila unalaani, aterikitoka hakuna nchi itasimama. My friend, tukae imara eh? Issue ya ID, Kwa sheria nyinyi wale walisoma 30 years, mtu refugee ametoka kwa nchi zingine ukae hapa, una right ya kupewa ID. Nyinyi unajua namna hii? Mtu unaweza kuwa citizen ya nchi mbili. Wacha kujaribu. Northern Kenya tunakoloniziwa. Tunakoloniziwa watoto wetu. Hata kijana yangu saa hii passport imekaa 2 years hapa. Na baba yangu ilikuwa Kenya Police 1942, wewe hujazaliwa, aliandikwa Kenya Police from Moyale, Marsabit County. Saa hii alafu mimi nilikuwa kwenye kazi ya serikali pia, sitaki kusema ilikuwa wapi. Nimezunguka sekta mingi. Instead nilirun 10 years. Ni kama kwangu kijiji. Hakuna mahali sijaingia. Saa hii unaambia kijana yangu ati wewe ni Waria. Na mimi mwenyewe niko na passport. Unanyimwa. 2 years iko hapa Nyayo House. Nang'ang'ana na hawa. Kwa nini unanyimwa? Nataka jua. So issue ya ID uniwachie, tutajua ni nini utapewa.
Okay, sasa mzee, wabunge wanauliza, Raila sio hakuangi rahisi kuunga mtu mkono.
Yes. Uliza.
For example, Ruto amesimama, Kalonzo amesimama, Raila amesimama.
Yes. Yes. Yes.
Kura yako utaweka wapi? Wabunge ndio wanauliza.
Raila hatasimama next time.
For example.
For example, ikisimama, 100% ni Raila.
Yes. Sio tena Ruto.
Ujue nikisema hivyo, mimi si Mjaluo, mimi ni Waria. Mimi ni Msomali. Lakini 100% takufa na yeye. Kufa na kupona. Sababu mimi nilijua hii nchi alitoa wapi Raila. Before county 15 years ago, tunaelekea miaka 15. Before county, pesa za Kenya anagawa wapi? Hapa Nairobi. Ni kama kabila mbili wanagawana. Ile Mungu alitoa pale, lakini Raila ndio alitoa pale, akaweka kila mtu kaunti yao. Rasilimali ya nchi iende kwa kila kabila. So Raila si mtu sisi tunacheza naye hapa. Ako mbali, my friend. 1992, what is happened Nairobi? Tulikuwa na yeye. Tulikuwa kwa ofisi ya baba yake, mimi. Je, hii Agip House. Tunakunywa na yeye chai, wallahi, saa 4 asubuhi. Naona? Which means Raila si mtu wewe unaongea ati, "Oh, hii ni kitu gani?" Ana msimamo, ako pande hii, analai pande hii. Raila, kama si Raila, hii nchi imeshaungua, amekuwa vita how many years ago? Tunajua. Mtu anasema Kenya ni muhimu kuliko mimi. Wangapi wanasema kitu kama hii? Kwa hivyo,
Kuja, kuja, kuja haraka tafadhali.